Toka moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, amini, usifate nitendayo, amini, nikufundishayo, amini, usifate nifanyayo, amini, nikuelekezayo, amini, usifate nikukatazayo.
Mishari, hivi ni ipi hatima yetu mimi na wewe? Kwa sababu kama kuongea nimeshaongea sana, kama kunena nimeshanena sana. Ni lini utakuja kuwa wangu? Mimi kuja kukuoa wewe ni lini?
Na ni kama nini, nimekuambia usijali wewe, ndio tutaoana. Najitahidi kufanya kila kitu kwa Abdulkadir kama ninavyokuambia kila siku, lakini inashindikana. Sasa tegemea mimi nafanyaje?
Mishari, unatambua fika mimi jinsi gani ninavyokupenda wewe. Sasa hii ngoja ngoja, kumbuka ngoja ngoja uumiza matumbo. Mimi nimeshachoka tayari kuumia matumbo.
Mimi mwenyewe kukaa kwa Abdulkadir mwenyewe nimeshachoka, lakini sasa sina jinsi, sijui nitatokaje.
Mishari, kumbuka huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa kwa maneno unayoyasema mimi nataka umaanishe. Unajua umefunga. Na kama umefunga alafu unaongea uongo, uthibitishe unachokisema, funga yako haitaweza kufika kwa sababu itakuwa inaelea.
Mimi nikuongopea.
Mimi najua hauwezi kuniongopea. Ila kwenye hili huenda ukawa kuna uongo ndani yake.
Unajua kiasi gani nakupenda.
Hata mimi nakupenda pia Mishari. Lakini hii mvutano mvutano mimi sipendi bwana, mvutano unapotokea Mishari.
Sasa ndio hivyo, sina jinsi. Sasa subiria tukiweka mambo sawa.
Unajua kabisa wewe ni mwanamke wa maisha yangu. Na nimefarijika sana kuona na leo pia umejaribu kufanyaje
Wewe maalum unakimbia nini? Unakimbia kitu gani? Nyie mwalika mwezi wa Ramadhani. Tena huyu ni mke wa mtu. Jana mbona unakuwa unielewe wewe?
Hapana mzee wangu, tulikuwa tuna discuss baadhi ya mambo.
Wewe discuss nini na mke wa mtu wewe? Juzi nimetoka kukwambia pale bwana, huyu mke wa mtu hivi kwani usimwache huyu akaishi vizuri na mume wake. Wewe unamsumbua sumbua kila siku. Wale wanawake wengine wani?
Halima, wewe Halima, unaenda wapi mke wangu? Ha?
Naenda kutembea.
Unaenda kutembea hivi kweli?
Nipoje sasa?
Wewe ni mtoto wa Kiislamu mke wangu. Na kwa unachokifanya hivi sio vizuri. Haya ni mavazi ya namna gani? Ona hivi kweli? Hivi kweli?
Niache bwana, nguo si yangu, nguo yangu unajua gharama yake au ulinunulia wewe? Nguo yangu shida nini?
Usifanye hivyo mke wangu. Kwa nini unapenda tu tunapenda kugombana mimi na wewe? Hmm?
Nani mke wa mtu? Watu wakioana wakifanya ile tendo ndio tayari ndoa inakamilika. Mimi na wewe hatujafanya chochote. Kwa hiyo mimi sio mkeo na ninafanya kile ninachotaka. Navaa nguo yoyote ambayo ninaipenda, naenda sehemu yoyote ambayo ninajisikia na kwa muda ninaoutaka. Sio, umenielewa? Kwa hiyo niache niende.
Usiseme hivyo. Nakuomba usio unazungumza maneno makali na mtoto yuko pembeni. Tunamjenga kitu gani lakini?
Sasa hapa naelewa nini? Nimetukana. Mimi sio mke wako. Hebu niache bwana.
Hapana mzee wangu, ni kweli nimekosea kweli, lakini hakuna baya ambalo tulikuwa tunaliona.
Hebu angalia unamkosea vipi Mwenyezi Mungu. Kwanza huu mwezi wa Ramadhani. Bwana. Alafu pia huyu ni mke wa mtu. Tena unajua dhambi ya mke wa mtu unatakiwa uchimbiwe shimo la futi 40 wewe bwana, wa kijana wewe. Tena utiwe katika shimo hilo. Alafu upigwe mawe madogo madogo mpaka ufie huko na ndio kaburi lako. Ndio dhambi yako. Hii dhambi unafanya kubwa sana hii.
Lakini hakuna baya.
Wewe unielewe vizuri wewe.
Hapana.
Mzee wangu.
Basi mzee wangu, basi. Naomba niongee leo.
Wewe unakuwa mshirika kabisa wewe.
Naomba niongee ukweli leo mzee wangu. Samahani sana.
Wewe ni vizuri wewe.
Naomba niongee ukweli mzee wangu leo. Samahani sana.
Nitakupiga mitulinga wewe.
Sawa mzee wangu, lakini naomba niseme tu ukweli. Ukweli.
Huko ni gani?
Mimi ni mtoto wa kiume.
Ah, ongea nisikie.
Nilijali sawa. Lakini mzee wangu, binti yako ananiumiza sana mzee wangu. Binti yako mimi ninampenda sana tofauti na watu wanavyofikiria. Ndio maana unaona tunakaa magenge kama.
Lakini unapendaje mke wa mtu? Mke wa mtu hapendi bwana. Ukishakuta mwanamke unampenda, alafu ikatokea tayari ameshaolewa na mwanamume. Bila binti usalenda. Uache utafute mwanamke mwingine ndio umpende. Utapenda vipi mke wa mtu bwana?
Ni kweli mzee wangu, lakini naomba leo niapie tu. Wallahi wabillahi summa watallahi, leo na hapa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala anasikia haya maneno yangu. Ni shari.
Nini mzee?
Ah, Mzabibu, kuna nini?
Nini? Eh?
Nini tena mzee?
Mzabibu.
Nini?
Mzabibu. Wewe kijana una matatizo wewe? Wewe mchawi wewe?
Mimi sio mchawi.
Mbona unaguza macho yangu?
Nimepunguza.
Wewe kijana mchawi. Wewe kijana vipi? Kijana matatizo kabisa huyu. Lakini kijana huyu kuna kitu ategemea. Wakati nataka nimfundishe adabu na kumuonesha dunia ipoje, lakini kuta ile nguvu inarejea katika macho yangu na macho yangu nisikia naungua. Huyu mtoto sio kawaida huyu. Mzee Karimu itakuwa huyu mtoto kamfanyia jambo sio bure. Arogeki huyu. Mtihani namna hii. Huyu mshahara anapenda mtu si mzuri huyu. Pumbavu tu.
Mbona tunafuatiliana sana?
Nisikilize nikwambie kitu. Naomba niongee ndani.
Siendi ndani. Yaani wewe ukanirudishia mimi safari yangu. Hai, utanisamehe.
Lakini sinahitaji kuongea na wewe, eh?
Nikirudi tutaongea.
Nahitaji utulivu wako.
Jamani, nimekwambia nikirudi tutaongea. Shida nini? Niache niondoke bwana.
Nakuomba basi, eh?
Bwana, sitaki. Pendo ujue.
Hiyo dawa vipi? Mpaka leo hii haijaiva. Iko jikoni inachemka. Ulikuwa unapika na jiko la matipu? Hiyo dawa unayochemsha mpaka leo hii haijaiva. Dawa iko jikoni mie. Subiri, muache. Na nini? Paparapo nyingi umepatikana sasa. Kiko wapi? Sasa leo ndo amekukomesha. Sasa nenda uchi kabisa yule. Leo, hey. Ostaz Juma kapatikana. Mwanangu, unafagia? Afagia baba, hata unisaidie kazi maana mama yako mdogo. Yaani hata sielewi maana ndoa hajui kabisa. Haya baba, ngoja. La! Ostaz Juma. Hey!
Unajua nimekuita kwa mambo kama mawili. Mimi nilivyoondoka nimekuacha wewe hapa. Na wewe unajua ukweli wote wa humu ndani. Kwanza kabisa kwa huyu Zuhura. Zuhura amekuwa mjeuri, Zuhura haendi shule. Unaweza ukaniambia chochote kuhusu Zuhura?
Zuhura unavyomuongelea kweli, Zuhura shule hapendi, Zuhura mjeuri. Ila mimi Zuhura nahisi atakuwa na mashetani yule.
Mashetani.
Kwa sababu ile Zuhura yaani ana nguvu fulani shirikina shirikina. Simuelewi.
Wewe unachokisema mimi mwenyewe nilikihisi hicho. Nilikuwa nakusikiliza tu wewe nipate ukweli, je, ni kweli? Ehe, nisije nikakosa uhondo.
Ila sasa ninachokushauri, kwani usipeleke kwa Ustaz Mustafa akaenda akapata kisomo.
Kuhusu swala la kisomo mimi nilishakaa na mama yake, lakini mama yake hataki kutoa pesa. Yaani tatizo mimi na mama yake tupo kwenye pesa. Ugomvi tupo kwenye pesa.
Unajua huwa nafurahi sana ninapotembea na wewe. Tena napenda kujiamini sana yani.
Hey! Ah, nakuona mke wa mtu. Abdulkadir ya jambo. Naongea na wewe Abdulkadir ya jambo. Sina kuuliza wewe.
Wewe ni mwanamke uone haya wewe. Usiokaa ukatulia nyumbani kwako. Ukajua mume wako leo unampikia nini?
Wewe mwanamke wewe, hem nyamaza kwanza. Hivi unashindwa hata kusalimia vizuri, umekutana na watu, unaanza kutotoa mashushushu yako ya Kiswahili Swahili, mambo gani unafanya?
Yaani umekuwa kama kuku wa kienyeji. Ukifunguliwa tu, umetoka mtaa 5, mtaa 7, mara umekukuta sijui machinjioni, umekukuta kule. Ndio wewe.
Wewe achana nayo, sawa. Wewe mwanamke, sisi ni wapenzi, sawa. Kwa unapoongea kidogo jaribu kuwa na maneno ya stara. Unaongea vile najisikia vibaya au? Achana huo upuzi wako mshenzi wewe. Relax.
Tena sikia nikwambie. Hapo unavyoniona nimesimama hapa. Sipo mmoja kama unavyoniona nimesimama mmoja. Tupo wawili. Sijui umenielewa? Kuna mimi mmoja kama nilosimama na mwingine alolala. Unamjua alolala wewe? Nakuuliza, unamjua alolala?
Wewe kaka umekaa wamtegemea mwanamke pesa. Eh?
Wewe ndo kuongea maneno haya. Wewe siku zote uko hapa unamtegemea yeye. Wewe ndo unaongea maneno haya kweli? Bila yeye wewe hapo ungeishi hapa. Wewe ndo kuongea maneno haya kweli? Wakati ndo anakulisha hapa, unafanya kila kitu kwa sababu yake yeye. Wewe kusema hivyo mimi kweli? Tuachane na hilo. Nisije nikakosa uondo. Hem, niambie na huyu mke wangu naye mbona simuelewi? Amefanya vitu vikubwa, vitu hivyo ambavyo mimi nimeshindwa kuvifanya. Ametengeneza nyumba hapa, anasema si pesa ametoa kwenye vikoba, sio amefanya fanyaje. Naomba uniambie wewe mdogo wangu juu. Huwezi ukanificha mimi. Huyu pesa amepata wapi?
Sasa kaka, habari za mke wako unaniuliza mimi? Wewe kaa na mke wako muulize.
Nimuulize nani?
Yaani hizo habari za wewe na mke wako. Kaa naye muulize vizuri. Yaani mimi usinichimbe chimbe kabisa habari za mkeo.
Sikiliza mdogo wangu. Usinifiche kitu.
Nakwambia kaa na mke wako muulize vizuri. Yaani mimi usinichimbe chimbe. Hata usinichukulie poa.
Ndio amekuwa mdogo wangu.
Sasa imekuwa
Yaani hapa nipo mimi na mwingine yuko tumboni. Yaani namaanisha kwamba nina mimba ya Ramadhani.
Wewe mwanamke wewe. Wewe mwanamke ni kichaa wewe, si ndio? Yaani unaongea kabisa kwa kujiamini, afu unajua kabisa nipo.
Ramadhani nyamaza. Sawa. Huyu ni mtu mzima ana akili timamu, so chizi. Atoke huko alikotoka atukute eti sisi wewe ndo akusingizie kwamba ndo mimba yako.
Mpenzi wangu Mishali, kumbuka mimi na wewe ni wapenzi ambao kila mmoja anajua penzi letu. Sasa hawa ni watu ambao wanatumana kupiga piga mti, yani mradi tu waharibu haribu. Mishali, mimi ndo wa kwako, unafahamu hivi. Sasa na wewe mwanamke wewe, koma hiyo.
Ramadhani samahani. Usinifokee. Mimba itatoka. Uko tayari kuitwa baba marehemu?
Wewe mwanamke, wewe mwanamke,
Nyamaza. Afu ona anavyojiamini. Afu umekaa tu hapo umesimama kama mwanaume.
sio kwamba Mishali, sikiliza basi, wewe Dr.
We, naomba uniache. Samahani kunishika.
Sia unaniharibia. Mishali, Dr. Sia, chonde chonde, mbona unaniharibia maisha yangu bro?
Ramadhani.
Wewe mwanamke, mwanamke gani wewe? Mishali. Mishali, wewe Dr. Sia sama, yani ninakuheshimu tofauti nakwambiaje? Mishali, sikia sasa.
Ramadhani usisahau kula maembe na pilipili, usisahau utanikuta kwa mama mkwe. Wewe naye mwanamke msalimia Abdulkadir.
Dada, unajua nini? Yule msichana anayetembea na Daniel na ndo huyo huyo ndo anayetembea na Dr. Timotheo.
Unasemaje?
Nakwambia mie nilishamzoom mapema nikamjua.
Una uhakika mdogo wangu?
Da Halima, mie nishakosea. Nilishamzoom mapema nikajua yeye ndo anayetembea na Dr. Timotheo na yeye ndo anayetembea na Daniel wangu mie.
Kwa hiyo una uhakika hapa atakuja?
Nina uhakika na atakuja. Mie sijakosea. Anakuja hapa. Lazima aje. Wewe subiri, subiri hapa. Ndio huyo anakuja.
Yaani mdogo wangu ndo huyo huyo anayetembea na dokta.
Ha? Kumbe Habari zenu?
Wewe unazijua?
Hatujaziandika.
Hivi wewe unajiona mzuri sana kwenda kutembea na Dr. Timotheo, huku unatembea na bwana mdogo wangu Daniel. Wewe kama nani?
Mtizame kwanza jinsi alivyo. Hivi wewe kutuvuruga sie? Umeenda kutembea na Dr. Timotheo, wewe huyo huyo unakuja kutembea na mpenzi wangu mimi Daniel. Wewe unajifanya mwanamke mzuri sana kutembea na waume za watu, si ndivyo? Eh?
Hivi nyinyi mna akili timamu kweli?
He. Kwa hiyo sema chizi hapa.
Yaani mmenitoa nilikotoka mnakuja kuniambia huu upuuzi.
Kwa hiyo wewe ulitaka ukija hapa tukwambie kitu gani?
Kweli elimu ya form 4 inasumbua sana.
Hivi unajifanya mzuri sana eh? Alafu hata aibu hauna. Eti unajifanya wewe mtoto wa mchungaji. Mtoto wa mchungaji. Mtoto wa mchungaji. Hai, mtoto wa mchungaji unakuwa hivyo. Una kazi ya kuchukua wanaume za watu. Upo na wanaume huku na huku.
Si ndio hapo?
Hueleweki.
Hivi nyinyi mnajielewa kweli?
Ah, kwa hiyo sio vichaa hapa.
Au ndo
Sio vichaa.
hivi kama mngekuwa ni wanawake ama wasichana mlokamilika, mngekuwa na ubavu kweli wa kumuita mwanamke mwenzenu mnamwambia eti achana na bwana wako?
Sasa tusikuite wewe tunakuogopa nini?
Eti.
Tunakuogopa nini? Na si ndio tumekuita.
Unaweza usiniogope, lakini yaani ukawa na ile kujishtukia tu.
Tuambie hizo kasoro.
Hujioni kama unajiabisha.
Najaibisha na nini? Achana na mabwana za watu. Kujifanya msomi, msomi gani kutembea na mabwana za watu?
Basi naomba niwafundishe kitu. Kakaeni na mabwana zenu, mwambie kwamba hatutaki utembee na Juliana. Mtakuwa mmenisaidia sana nadhani.
Kwa hiyo mwenyewe huwezi kukaa ukawaambia bwana siwataki, ila sisi tukakae nao, si ndio?
Kwanza dada, usikute hata wanaume wenyewe hawajamtongoza. Yeye ndo kawatongoza huyo. Maana huyu ndo kivuruge, mvuruga mapenzi ya watu.
Kama mlikuwa mnatakaje labda?
Ili utusaidie sasa. Tuambie basi wewe mwenzetu unawafanyaga nini ili na sisi tukawafanyie watulie kwetu.
Jiulizeni mna kasoro gani mpaka wanakataa wanafuata wanaume. Hiyo sio kazi yangu.
Ah.
Sijaja hapa nije niwafunze.
Kwa hiyo wewe unajikuta mzuri sana. Alafu unajikuta unajua kuongea, si ndio?
Na hivyo visuruali vyako hivyo unavyovaa ndio vinakutoa akili wewe. Mwanamke gani hujui hata kujistiri? Hivyo unatufahamu vizuri sisi. Sisi ndo akina Halima, watoto wa mzee Habibi. Wewe unatufahamu vizuri.
Wewe unajistiri hapo una nini? Mbona bwana wako anakimbia anakuja kunifuata?
Hivi wewe
Kwanza usikute hata hawajamtongoza. Yeye mwenyewe ndo kawatongoza.
kwanza unajiamini nini?
Eti unajiamini nini? Unataka kutusumbua sisi.
Wewe unajiamini nini? Unachojiamini wewe?
Hivi wewe gani? Dada, dada piga ngumi, piga ngumi dada. Tujui huyu. Nakwambia, rudi hapa, nakwambia rudi.
Kwa nini unamchanganya changanya mishari yule? Eh? Haeleweki. Wewe hujui kama mke wa mtu yule? Eh?
Naelewa mzee wangu. Nafahamu kama yule ni mke wa mtu. Lakini najaribu kuzionyesha hisia zangu kwa mtu ninayempenda. Kiukweli mzee wangu, binti yako ninampenda sana. Na ndio maana naamua kudiriki kusema maneno haya mbele yako.
Wewe kijana una akili wewe? Unampendaje mke wa mtu wewe? Eh? Nyinyi vijana sasa hivi hamjielewi. Ndio maana nyinyi mnakojezwa dagaa nyinyi. Unampendaje mke wa mtu? Maaloni wewe.
Mzee wangu unanikosea heshima.
Nakukosea heshima kuambia kwa yule mke wa mtu.
Haiwezekani mzee kama wewe, mzee mwenye busara, kuniambia maneno makali kama hayo. Si jambo jema. Alafu ni mtu mkubwa sana. Labda nikwambie kitu kimoja mzee wangu. Laiti kama hisia nilizo nazo mimi kwa binti yako ungekuwa nazo wewe kwa mwanamke mwingine, ungezifikisha ile ipasavyo, ili yule mtu unayemweleza angekuelewa kwa unachokisema. Nakueleza mzee wangu, binti yako anampenda.
Mimi nafikiri wewe hauko sasa. Wewe utakuwa kichwa chako kidogo kimechanganyikiwa wewe. Ha? Unapendaje mke wa mtu? Nyinyi vijana nyinyi wa sasa hivi hamueleweki nyinyi. Unapenda mke wa mtu? Mke wa mtu ni sumu. Ndio maana nyinyi mnakojoroshwa dagaa nyinyi. Kupenda penda wake za watu.
Mzee Habibi, nkombea na nzona ntiti kwa gamentuna ntashivo zubwaitana. Nabu khayatu ndo malinzi. Khayatu ndo malinzi. Laiti kama ungekuwa ni wewe, ungekuwa ni mwanaume wewe, umekamilika kama mimi.
Wewe kijana wewe.
Haya maneno ninayosema, ninazungumza, ninamaanisha.
Ungemfuata kila mtu na ungemweleza ukweli wako.
Wewe unaniongelea lugha gani?
Hayata ndo malenzi.
Unamtukana?
Hata kama ingekuwa ni wewe ungefanya ninavyofanya mimi.
Kumbe maalum eh?
Mimi si maaluni kama labda watoto wako ndo maaluni. Mzee, nakukosea heshima kwa sababu umenikosea heshima.
Sasa wewe lugha gani hapa?
Nazungumza nikiwa kama mtoto wa kiume kwamba yani leti kama ningewahi kuliona jua hata wewe ningekuzaa na ungeongea maneno ninayozungumza mimi.
Hivyo unajua kama ni mke wa mtu yule? Wewe unajua kama mke wa mtu yule?
Mzee Habibi, ni mapenzi.
Eh? Mapenzi kwa mke wa mtu?
Nimependa. Naongea hivi kwa uchungu.
Wewe maalum eh? Yule mke wa mtu bwana. Tena mkale mbali kweli kweli. Wewe kijana vipi wewe? Unatoka mindanda ya shingo kwa mke wa mtu?
Nimekuelewa mzee wangu.
Umenielewa? Sasa kama umenielewa nisikuone yule na yule mwanamke. Sijui unanisikia vizuri eh? Yule mke wa mtu. Hivi vijana ndio mnakojezwa dagani. Mnang'ang'ania ng'ang'ania wake za watu. Mke wa mtu sio bwana. Hivi bwana, huyu mtu mali yule. Angalia kofia yako.
Baby, nikwambie ninachomfanyia Ustazi Juma.
Mhm. Wacha.
Yaani namfanyia vituko lakini hata alikomi.
Mm.
Sasa mbona unacheka bila unisapoti? Unacheka kwa unanicheka ujinga?
Hamna, nafurahi tu. Nafurahi.
Haya bwana.
Mm.
Ah, karibu.
Nawaona mnakosa kazi.
Hata hii pia kazi.
Mmekutana mabarabarani, kazi yenu kukumbatiana tu.
Hata hii pia kazi. Si eti baby.
Mm.
Mwah. Baby.
Mm.
Mwah. So kama naona unataka njoo.
Hizo hela za kwenda roji mnazo nyinyi au mnazo za kunywea pombe tu kwa mabaya? Hivi hamuoni aibu? Mnashikana shikana na ili joto da. Hamjisikia aibu eh? Na mnafundisha nini jamii?
Nisikilize basi nikwambie. Haya ndio mapenzi yetu. Tukijisikia kama hivi tunakaa. Tukijisikia kwenda lodge tunaenda. Umeona? Haya ndio mapenzi. Mapenzi yetu sisi kama ya kuku. Kwa hiyo kama na wewe unatamani njoo. Na kama vipi? Pei pati yako. Msubirie huko, akija tawala naye. Sasa hivi upo katika utawala wangu. Sijui umenielewa? Maana huna lolote, wivu tu hapo ndio umekushika. Nenda basi kama unataka njoo. Eti baby, huyu vipi?
Mimi naona mkikua mtaacha.
I love you. No, muangalie wivu tu, wivu unakusumbua. Na bado nitawakomesha mwaka huu. Wewe na yule mwenzako simuachi. Upo baby?
Yeah.
Ila baby, mimi kama mjaachana
Kwa nini sasa?
Kwa sababu gani hawezi akawa anafuatilia kila nyendo zetu, eti nawaona si nini jasho. Kwa hiyo nyinyi mkiwaga huko mimi ni jasho hamtoki.
Sababu mimi nakosea nini? Yeye kapita hapa katukuta hapa tunafurahia.
Wewe Timotheo, mimi nakujua wewe.
Hamna shobo zake tu.
Umeanza tumeachana. Sasa hivi anapita hapa anabwaka bwaka kama mbwa, manake nini?
Sasa nimekwambia kwa sababu nini? Ile shobo zake.
Tutagombana.
Basi na tumefurahia hapa sasa nataka kugombana.
Mimi nakwambia kabisa.
Hem, njoo nikusuke basi.
Oho.
Hiyo wewe nikusuke. Ah. Ya kidogo.
Imani inatoka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo.